Macho yako. Kimbilio lingine hatuna na ngome nyingine hatuna. Ngome yetu ni Yesu Kristo. Nimekwambia awali kwamba uwe mtiifu na mnyenyekevu. Napoambiwa fumba macho, nyosha mikono juu, uwe mtiifu na mnyenyekevu. Hitaji kupokea kwa Bwana ni utiifu na unyenyekevu. Ninakushukuru Mungu mkuu utawalaye milele. Umetupa neema ya kuiona siku njema, e mfalme wa amani. Wanao wamekuja kwenye kongamano hili, haja yao ni kukuona wewe mfalme. Bwana, maisha yetu hatuwezi kujiongoza wenyewe, tunapotea, lakini kwa neema yako tunaongozwa na kufanikiwa. Baba, tunaomba neema yako na kibali chako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tupe neema e Bwana kuongozwa na wewe. Tunaomba nafasi nyingine e Yehova. Roho Mtakatifu, tupe nafasi nyingine siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, tumekutenda dhambi nyingi sana, tumefanya makosa, tumekuwa wazembe katika usomaji wetu. Baba, tujatenda leo mapenzi yako katika kulisoma neno na kufanya maombi. E Mfalme, turehemu, tusamehe. Baba, tumekuja kwako Mfalme wa amani katika kongamano hili, tunaja nawe, tutengenezwe upya, turudishiwe ule upya ndani mwetu, upate kuumbika upya ndani mwetu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, tupe neema kwa jina la Yesu. Magonjwa yoyote ndani mwetu yapate kutuachia, tupate kuwa huru, tukuabudu wewe katika roho na kweli, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa neema yako. Mimi nimebarikiwa kwa sababu Bwana umenibariki. Ninaiamini nguvu yako kwa uwezo mkuu wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimejifunza na kuelewa. Naomba Roho Mtakatifu maisha yangu yaweze kubadilika kuanzia sasa. Mwambie Roho Mtakatifu maisha yaweze kubadilika kuanzia sasa. Mtake Roho Mtakatifu na nguvu zake, mtake Mungu na nguvu zake, maisha yaweze kubadilika kuanzia sasa. Neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu. Tamka kwa kinywa chako, usikae kimya. Hata kama hujui kuomba, tamka, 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 tamka. Mwambie Bwana maisha yangu yapate kubadilika kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mimi sio wa jana, sio wa juzi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Baba, nipe badiliko siku ya leo na kusipate kubadilika Bwana wangu. Nipe neema Bwana wangu, nipe neema Mungu mkuu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu na kusipate kuwavuvia watoto wako, kuvuvia nguvu yako mpya Bwana wangu. Umetenda haya kwa jinsi ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea neema ya Bwana ya badiliko. Pokea neema ya Bwana ya badiliko ndani mwako, katika akili na fahamu wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yoyote yapate kuondoka. Amuru kwa jina la Yesu. Kikwazo kipate kuachia, kila ugonjwa upate kuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wanaoumwa vidonda vya tumbo, wanaoumwa asima, kubana na vifua, kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, roho uponyaji watoto wako, peleka watoto wako roho uponyaji, peleka kwa watoto wako. Yesu ulipowatibu, ulipowaganga watu wako Yehova, uliogopa kwa ajili na kuwaponya aliondoka akiwa anaumwa. Baba, na siku njema ya leo, jambo jipya lifanyike, jambo jipya lifanyike, jambo jipya lifanyike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jambo jipya lifanyike ndani mwetu, kiumbe na kitu ipya siku njema ya leo kwa jina la Yesu. Usikae kimya kule, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu. Familia yenu ipate kukumbukwa, ipate kukumbukwa, magonjwa yapate kuondoka. Tumia jina la Yesu. Unao ujasiri, paende patakatifu patakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile pazia ilipasuka kwamba kila mmoja anapaingia patakatifu patakatifu, paingie kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu, paingie kwa jina la Yesu, kwa neema ya Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Endelea kutamka, usiogope. Endelea kutamka, usiogope. Yale magonjwa yaliyokutesa, kama ugonjwa ulikutesa, pita taratibu uje huku mbele. Kama una vidonda vya tumbo, pita taratibu uje huku mbele. Wala vidonda vya tumbo, sogea huku mbele. Kama una ugonjwa wowote, sogea huku mbele. Sogea mbele, sogea mbele, tuombe pamoja. Sogea mbele, tuombe pamoja. Una vidonda vya tumbo, una ugonjwa wowote, sogea huku mbele. Roho Mtakatifu akuponye sasa hivi. Nyosha mikono yako juu, kumwambia, nenda kumwambia Roho Mtakatifu, una vidonda vya tumbo, una ugonjwa wowote, ulikuwa unaota ndoto mbaya zinakusumbua, ulikuwa unaota unakula vitu kwenye ndoto, ulikuwa unakula vitu kwenye ndoto, ulikuwa unaota vitu vya ajabu, sogea hapa mbele, nyosha Yes. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa nguvu zako. Baba, warehemu watoto wako. Baba, wavuvie watoto wako. Baba, warejeshe watoto wako. Wameonewa, wengine wapo hapa. Ninawarejesha kwa jina la Yesu. Ninawatoa walikofichwa. Wengine wametupiwa magonjwa kwenye ndoto. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaiamuru magonjwa sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa, achia mwili huo, achia mwili huo kwa jina la Yesu. Vidonda vya tumbo, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichofanyika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu ninakivunja, ninakiharibu. Mipango yote ya kipepo, mipango ya majini, kila aina ya ugonjwa ambao umetupiwa kwa jina la Yesu, toka ndani mwake, toka ndani mwake. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya Bwana inapita kwako, inapita kwako nguvu ya Bwana. Usiogope, hata wewe baki kule, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya Bwana inapita kwako, inapita kwako. Ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka. Wanaobana vifua, hiyo hali inaondoka, hiyo hali inaondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaondoka, inaondoka, inaondoka. Waliofungwa na vifungo vya giza kwa jina la Yesu, vifungo vinaachia sasa hivi, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia. Kila kamba zinakatika, kila kamba zinakatika, kila kamba zinakatika kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho. Nguvu ya Bwana inapita, inakufikia, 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 inakufikia. Hiyo vidonda vya tumbo vinaondoka, vidonda vinaondoka, vidonda vinaondoka, vidonda vinaondoka, vidonda vinaondoka, vidonda vinaondoka, vidonda vinaondoka kwa jina la Yesu. Kila kamba, kila kamba, kila minyororo inafungua na kutoka, inafungua na kutoka, inapigwa na kutoka, inafungua na kutoka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wasiondoke hao. Wasema sisi wasiondoke hao. Wasema wale watoto wawili wale. Wale mabinti wawili wale.
Kuonekana Baba.
Kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Tuache peke yetu.
Usiache kuomba.
Peke yetu.
Usiache, usiache, usiache.
Kisha mamlaka yako Baba.
Nguvu ya Bwana inapita. Nguvu ya Bwana inapita.
Wewe
Chochote ambacho kimefungwa.
sema ya kwamba wewe Mungu.
Yes. Umeonewa vya kutosha. Umeonewa vya kutosha. Leo ni mwisho.